Ee nchi yangu, sauti isikike, amani yetu tuilinde, tusijivike woga, lakini ukweli nao uachwe utembee. Sauti ya wengi isiishie moyoni. Wanasema sisi ni kisiwa cha utulivu, mauti yetu ni upole, tabasamu na utu. Lakini kwenye kivuli nasikia maswali: je, amani ni ukimya au ni uhuru wa sauti? Je, sifa za jana bado ni kweli leo au ni makovu tunayaficha kwenye mavazi ya uswahiba? Yeah. Vilio vya moto na vumbi barabarani, majengo yakilia, biashara zikiporomoka, risasi za hofu, mabango ya hasira, wananchi wakibeba maumivu yasiyoandikwa. Mchambuzi anajiuliza, ni nani aliyetenda? Nani aliyechochea? Ni nani aliyepoteza? Nani aliyepata? Je, makosa ya wachache yawachome wote? Msemaji anataja vijana walionunulika, wanasiasa waliochoka, wenye tamaa ya vyeo. Anasema wachochezi walitoka mbali, walileta mizaha kwenye lulu ya taifa. Lakini mimi mkosoaji nasema vijana hawana njaa ya vurugu, bali njaa ya kusikilizwa. Siasa haipaswi kuwa uwanja wa kutupiana lawama, bali mazungumzo ya kutengeneza kesho yenye nuru. Alisema vurugu zilipangwa kama tamthilia, kuangusha dola, kuharibu hadhi ya nchi. Lakini je, tulisikiliza vilio kabla ya siku hiyo? Je, tulitafuta mbegu ya hasira kabla ya tunda? Maana mtu hamsuki dhoruba bila sababu moyoni. Anasema vijana hawana mwelekeo, wanahitaji wizara, wanahitaji dira. Ndiyo, ni kweli, lakini je, kilio cha ajira, elimu na matumaini, nani anakipokea? Nani anakijibu? Uzalendo ni mkataba wa pande mbili, sio wimbo wa upande mmoja. Anakemea sauti zinazojipa mamlaka, zinazocheza siasa kwenye madhabahu. Ni wito mzuri, ni onyo la busara, lakini pia tusisahau, wakati mwingine madhabahu hulia pale ambapo wananchi hawasikiki serikalini. Tanzania, tusipotee kwenye migawanyiko, tusichome nyumba tukijenga hoja, lakini pia tusifunge midomo tukijenga amani, maana amani bila sauti si amani, ni kivuli tu cha hofu kinachotembea taratibu. E nchi yangu, tusemezane bila hofu, haki na amani viimbe pamoja kama mapacha. Tusilinde tu utulivu, bali pia ukweli, maana taifa huanguka pale sauti inapokufa.